Okay, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bio Media? Kama ndo kwanza unaitazama channel hii kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa channel hii ya Bio Media. Lakini pia endelea kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa ajili ya kupata update mbalimbali ya taarifa ambazo zinaendelea katika taifa letu la Tanzania. Sasa kama ambavyo tunaelewa, dada wa taifa hapa ninamzungumzia mwanadada Mange Kimambi, amekuwa akichukia sana kapo ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Mashabiki mbalimbali wamekuwa wakijiuliza ni ipi sababu maalum ambayo inasababisha Mange kumchukia Zuchu kiasi hiki, yale ambayo hataki hata kuona kapo yake pamoja na Diamond inaenda sehemu yoyote. Mashabiki mbalimbali wakaanza kuzungumza, inawezekana labda Mange anataka kuwa na Diamond kwenye mahusiano ya kimapenzi, labda anataka Diamond amuoe bwana bwana. Sasa Mange ametoboa siri sababu ya kumchukia Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz. Kumbe bifu lao lilianzia hapa bwana. Stay tuned, subscribe alafu twende sambamba niendelee kukusanua. Bana, bifu la Zuchu na Mange Kimambi lilianzia hapa. So hapa ninamnukuu kile ambacho ameandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: kwa mnaouliza King'ang'a amenikosea nini, hivi ni kwamba mlikuwa Facebook mmehamia Insta leo ama? So hili ni swali ambalo alijiuliza Mange Kimambi kwa kile ambacho alikiandika, na akajijibu mwenyewe akasema, so najibu hili swali leo na sitalijibu tena. Lakini kabla sijaendelea kunukuu kile ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi, kwa wale ambao wanajiuliza King'ang'a, King'ang'a ni jina ambalo Mange anapenda kumuita mwanadada Zuchu. So ndo maana hapa akaandika, wengi wanauliza kwa nini namchukia King'ang'a, alinikosea nini? Akasema sasa hili swali nalijibu leo na sitalijibu tena. So sikiliza kwa makini ujue kwa nini Zuchu anachukiwa sana na dada wa taifa. Hapa nikiwa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi. Anasema hivi: siku ya kwanza kabisa mimi ndio mtu ambaye niliripoti mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Nakumbuka ilikuwa mwishoni kabisa mwa mwaka 2021 hivi au mwanzoni mwa mwaka 2022. Kiukweli sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni kati ya hiyo miezi. Niliposti watu wakalipuka wakidai kwamba ile story mimi nimeitunga ili tu watu waweze kulipia app yangu. Bwana bwana. Nilihangaika kiukweli ili kuprove kuwa kweli Diamond pamoja na Zuchu wanatoka kihusiano wa mapenzi, mpaka nikapata picha na video wakiwa romantic dinner. Haya tu, bado watu wakasema sio kweli. Na kilichofanya mashabiki mbalimbali wakatae kwamba sio kweli mimi nimetunga, wanasema kwamba Diamond alikuwa hawezi kuchukua mwanamke mbovu kama Zuchu. Mimi kiukweli nilimtetea jamani, mbona sio mbaya, she's cute. Nikawa nawaambia hii kapo mbona ni nzuri tu. Wananchi kiukweli waligoma. Yani ni hivi, mimi peke yangu ndo mtu ambaye nilikuwa nasema Zuchu ana hadhi ya kutoka na Diamond Platnumz. I never posted anything negative about her. Yani mimi ndo nilikuwa namba moja support kwa relationship yake na Diamond. Nakumbuka nyimbo yao ya kwanza ya Mtasubiri ilipotoka nilijirekodi. Vile simkubali Diamond Platnumz na mnajua, ila for Zuchu I did, sababu niliona kwamba watu wanamuonea sana, wanamsema vibaya, nikasema basi mimi nijirekodi kwa ajili ya kumpa moyo. Sasa what went wrong? Ndugu zangu, niliandika story kuhusu Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz kuwa wanalalana, na kuna siku wamelalana nyumbani kwa Diamond wakati King'ang'a yumo humo humo ndani wakati akiwa amelala. He, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, nilijirekodi video. Sasa Zuchu alivyokuja juu alinichamba mpaka nilipotea njia. Ndugu zangu, mpaka viguu vilichambwa, na akasema kabisa sikupendi wewe. Sijawahi kuchambwa vile kwa kweli. Akati vyote kilichoniuma ni kusema kwamba sina hela na huku Marekani naishi store. Ndugu zangu, lile tusi lilinichanganya mpaka nikashindwa kutaipu. So ikanibidi hapo hapo niingie live nionyeshe watu nyumba yangu ambayo ninaishi huku Marekani ili wasiamini naishi store. Kweli dada mimi wa taifa nikaingia live kutokana na kichambo cha mwanadada Zuchu ili tu nionyeshe ninapoishi.
Nilionyesha mabedroom ya kutosha, niliongeza pia vitu vingine kwamba nipo ghorofani, nikapanda mpaka mwisho kwenye roof, nikazumu ma ocean view, ndo King'ang'a bwana akaridhika kwamba mimi huku Marekani siishi store. So akaniacha kidogo acha nipumue. Mtu mzima mimi wa kuchambwa vile mpaka nikaingia live bila kupenda. Yaani kiukweli nilikasirika sana. Nilikasirika mno. Why nionyeshe watu kwamba ninaishi wapi? Ni kwa sababu tu ya Zuchu. So nikaanza kumchukia King'ang'a, na hapo nikaanza sasa kuonyesha watu kwamba Diamond anamchiti Zuchu. So people wanauliza kwamba kwa nini simpendi King'ang'a na wakati Diamond anachiti ninavujisha video zake na mambo kama hayo. Bifu langu na King'ang'a lilianzia hapo. So kuanzia siku hiyo mimi na King'ang'a haziivi. Niliamua kwamba nitamuonyesha who am I. Hiki ndicho ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, akiwa anazungumza na kutanabaisha pale ambako bifu lake pamoja na mwanadada Zuchu lilianzia. Najua mashabiki mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kwani Zuchu amemkosea nini Mange? Mbona kama anamwandama sana? Kumbe bwana, hii story ndio ambayo ilisababisha mpaka sasa Mange pamoja na Zuchu haziivi hata kidogo. Kila kukicha yuko naye na yuko naye mpaka anahakikisha anatoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wewe una maoni yapi kuhusiana na hili? Basi uta drop comment ya kwako hapo, alafu tutakuwa tunaipitia vyema kabisa wakati tunapokuja kwenye video nyingine. Hii ni Bio Media, endelea kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa ajili ya kupata update mbalimbali.